Nao marafiki zangu kutoka nchini Uturuki wanapenda kutumia hii kauli wakisema heri fi kuliko mafish, yani Kiswahili heri nusu kuliko ukose kabisa. Kama ndo mwanzo naungana nasi, shabiki wangu wala usitie homa, karibu katika awamu ya pili hii. Kwanza itakuwa tamu tamu zaidi, wao ukifurahi, sisi tunazidi kufanya vizuri. Kipindi ni show nambari 1 ya michezo nchini Kenya, Zilizala Viwanjani, show show, Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti pia chuma. Tunasonga mbele. Kwa sasa nataka tuingie katika soka mashinani, twende tukakuze vipaji, kwa sababu nilitia ahadi mwaka 2021 kila sehemu itapata nafasi ya tuone vipaji kutoka kule. Ndiposa nimemkaribisha Bwana Kennedy Mwavishi. Alikuwa na ligi yake inaendelea, itakuwa inaingia katika hatua za semifinali na finali, Mwavishi Cup kutoka kule Shinyalu. Na kuna uhusiano wa aina gani wale watakaofanya vizuri vipaji vile vitakuzwa katika kilimo. Ala, hii inanitia nini kidogo. Naam rafiki yangu, hebu nielezee sasa, tuanze moja kwa moja kuhusiana na kombe lako la Mwavishi Cup kule Shinyalu na harakati zote.
Mwavishi Cup niliamua kuianza hii mwaka baada ya kukua nyumbani kule kwetu Shinyalu December. Wanasiasa wale wa kawaida waliweza kuandaa. Unajua ile wadhamini hawako kila mwaka tangu mimi nizaliwe kule nyumbani, kila December kulikuwa na hizo kandanda tournament, kuna zile vitu za kitamaduni nini, so ile hafla ile sherehe haikuwa vile, nikairegesha.
Ndio. Tournament. Oh. Haikuwa wewe ukairegesha. Mwaka gani ule bro?
Mimi nilianza last year December, mwaka jana.
Mwaka jana. Hebu niambie timu ngapi zilishiriki kutoka kwa sababu Shinyalu, eneo bunge la Shinyalu yote, ward ngapi? Hebu niambie sasa.
Shinyalu iko na division mbili, kuna Ileho na kuna Shinyalu Central. Hizi division mbili. So niliamua kuanza na Ileho. Niliamua kuanza na Ileho mahali nimezaliwa, na tukafanya tournament yangu ya Mwavishi. Niliona nianze na hizi division mbili kwanza, ndio ni narrow down kwa wards ambazo ni Ileho iko na wards mbili, alafu Shinyalu iko na wards 4. So kwa sasa ile ya kwanza yenye nilianza nayo ilikuwa ya Ileho.
Ileho.
Ilikuwa very successful.
Ndio.
Tuliweza kuleta wasichana ndani, wamama walikuwa ndani. Nilienda nikaongelesha mahali nafanya kazi, nafanya na China Communication Services, nikaongea na CEO wangu nikamwambia nataka nifanye hii tournament, manake hii wakati watu wana furaha mingi sana, wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka wapi. Sasa wote jamii yote inakutana pamoja, na hii mpira ndio hutuleta pamoja.
Ndio.
Sasa
Tutakuwa tunatazama zile picha pia pale nyuma nyuma, ndio tuangalie vile mambo yalivyokwenda. Jamii yote ikakutana pale, umesema wasichana pia. Hebu niambie mshindi ilikuwaje mpaka mwisho?
yes. Tulikuwa na timu 22, waliweza kutoana knockout, tukabaki na timu 4.
Zitaje ndio wasikie raha bwana.
Kulikuwa na Colombia, kulikuwa na Young Rovers, kulikuwa na Bombers na zingine ni mingi.
We.
So waliweza kufika kwa finali. Nikatuza timu ya kwanza 25,000 kutoka kwa mfuko wangu na ile niliyopewa na yes.
Kutoka kwa mfuko wako tu mwenyewe. For the love of the game.
Alafu timu ya pili nikawapa 15,000. Timu ya tatu nikawapa 10,000. Alafu wasichana pia walikuwepo, tukawapa 15,000. Timu ya pili tukawapa 10,000 na ya tatu tukawapa 5,000.
Shabaha yako ni ipi haswa ya kuandaa mashindano haya ya soka?
Shabaha yangu kabisa ni unajua kuleta ile jamii pamoja. Tukishaleta jamii pamoja, hawa vijana wako shule, wengine wanatafuta kazi, ni kujaribu, unajua ile discipline wako nayo kwa kiwanja ni discipline ambayo wanaweza ipeleka mahali pengine.
Naam.
Manake sasa hii ni vijana kule kwetu, shida iko kule kabisa ni employment, hakuna employment kabisa.
Kweli.
Vijana wale wameingia bodaboda ni wengi, wanapata maaccident, hawaja trainiwa vizuri.
Ndio. So unatumia soka kuhakikisha wana
Sasa mi naona pale kwa soka vile walikuja ile last time tuliweza kuongea nao, tukauliza mko na shida gani? Wengine wakasema ni employment. Nikauliza tufanye nini? Wengine wakaniambia Kennedy, sisi tukipata hata ukulima tuweze kujimudu sisi wenyewe inaweza ikatusaidia.
Unajua kwa nini nimekutafuta Bwana Kennedy? Niliona hizo taarifa kwamba kuna watoto wale zile talent uliopata kutokana na mashindano yako walisaidiwa katika masuala ya kilimo kuwa wakulima, sijui miradi gani.
Yes.
Nataka sana unisimulie hili.
Sasa pale nilipoweza kukaa nao saa zile tumemaliza kucheza ile hafla na tumepeana zawadi, wakanieleza tunataka ukulima. Sasa wale timu ya kwanza Na wale wengine nilikuja wakaniambia wanataka watafute shamba, so tukatafuta shamba ya mtu kama eka 3.
Ala.
Sasa tukatafuta cabbage tukaweka mahali, wakatafuta timu zingine.
Natia moyo.
Sasa wanataka wao wakipanda wenyewe wauze. Mimi niko na gari pale, nikamwambia nitawapa hii gari mpeleke mkauze mahali popote, so that next tournament isikuwe ya wanasiasa, isikuwe ya wadhamini, nyinyi wenyewe mujidhamini, na hapa pia mnaweza mkapata pato lenyu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Wanasema bwana, penda game, penda kandanda kwa vitendo. Unasikia sasa, alafu na sasa hivi pia ligi inaendelea, chana ile ikaisha.
Yeah, sasa hivi ligi ile inaendelea ni hii ya Shinyalu sasa. Unajua ile ilikuwa division ya leo mahali nilizaliwa.
Haswa.
Hii yenye inaendelea next Sunday ndio sasa tutakuwa na washindi.
Jumapili hii ya mashemegi.
Hii ya mashemegi hii.
Ndio.
Sasa kutakuwa na timu ya Wanzalala, hiyo ni ward ya Shianda. Kutakuwa na Shimune FC na Wazee FC.
Ndio.
Hawa ndio wamefika Kiele finali.
Finali.
Sasa hawa watacheza pia, hawa tutawatunikia vile tulitunikia wale wengine. Alafu tukishakaa chini tunawauliza, unajua mimi mwenyewe nawauliza mnataka tufanye nini ndio tuweze kuwa na tuendelee mbele na hii tuendelee kufanya hizi tournament.
Ndio, tuendelee mbele.
Unajua lazima ujiulize wewe utafanyia nini nchi yako, si lazima serikali itufanyie, wadhamini watufanyie.
Wewe unasema nchi ni chafu na naanza kuanzia pale kwako kufagia.
Pale kwako.
Sasa nataka swali muhimu sana hili nataka tukuulize, wale wazazi wanakupatia support gani?
Yes. Yes.
Kwa sababu wazazi wengi wana ile fikra ama dhana ya kwamba watoto wetu bwana wakicheza soka, wakiingia katika michezo wanapoteza muda, tunataka wasome peke yake.
Yes.
Je, unawashawishi vipi mpaka wanakupatia watoto wao chipukizi kuja kushiriki katika ligi?
Unajua siku hizi bana, mambo ya social media imetusaidia sana. Wanaona Victor Wanyama vile mpira imemsaidia, vile amesaidiana kule nyumbani, Olunga na wengineo.
Olunga.
Sasa kama wazazi, kwanza hapa Wanzalala huku kuna mama wawili wanasimamia timu, wenyewe wamejitolea, wako na timu yao.
Hapana saa, hapana.
Sasa unajua vitu kama hizi zinafanya mpaka unasema lazima tutafute pesa tusaidiane hii tournament.
Bro, huko lazima tuje huko ndio tuangalie kazi.
Naomba mje kule. Mimi nakualika sana.
Endelea. Ndio.
So kuna mambo mengi pale mimi nilikuwa nafikiria. Hata hivi sasa nilikuwa nataka hii team kama watakubaliana nami maoni yangu.
Hiyo Wanzala.
Hii Wanzala kama watakubaliana nami maoni yangu, nilikuwa nataka niende niongee na wale watu wa Kenchic.
Ndio.
Nataka niwanunulie chicken feeds na hizi kuku, hao wanunue, hao watu wahidi watanunua, wasupport hawa vijana.
Ay. Mashallah, mashallah.
Manake we want these people to be independent.
Maendeleo.
Wenyewe wao wakicheza tournament zao, wenyewe wajimudu, wenyewe watafute employment.
Kwa hivyo utawaitia jamaa hawa alafu muje mupange mradi wao wa kuku.
Tupange mradi.
Ndio pale tunasema michezo ajira, michezo afya, michezo burudani, ndio raha hii.
Ndio. Yes. Ndio hiyo.
Mipango ijayo.
Mipango ijayo sasa hivi nilikuwa nataka, manake sasa kuna wards 6 Shinyalu yote. Nilikuwa nataka nipange tournament. Nataka ianze kwanza mipango ya hivi sasa. Nimejumiana na Legend. Legend ni wale wazee walikuwa wanacheza mpira zamani kule Shinyalu kule.
Aha.
Wamekuwa wakifanya tournament yao mzuri sana. Mimi ni member wao. Nimewajoin, tunaandaa hii Easter tunaandaa Legends Extravaganza.
Utashiriki?
Nitashiriki na pia na contribute kabisa pale. Mimi nimesema nitajitolea, nitawapa nusu ya ile watatoa.
Basi japo goalkeeper mweza mkanieka kama namba hakuna.
Sorry?
Japo goalkeeper pia mkitafuta goalkeeper mnaweza mkanieka.
Sawa, legend kama legend. Nitakualika pale mwana chairman wetu Bwana Mate.
Hassan Juma hawezi hata kukaa goalkeeper, yule atawauza bure. Wewe achana na Hassan Juma. Mimi hapo naweza kuja kupiga goalkeeper ama striker hapo.
Tutakualika sana, tutakualika kwa heshima.
Okay. Vizuri sana. Kwa hivyo umeniambia kuna changamoto lakini pia za hapa na pale, haswa upande wa ligi za mashinani, usalama wakati mwingine hapa na pale.
Kweli.
Ndio mnakabili vipi hili jambo, mnaliweka sawa?
Hapa kuna changamoto kabisa, especially unajua wale vijana kukosa hii mashindano, kuna ile labda kuna sasa labda refa amekosea makosa kidogo pale, inaumiza wachezaji.
Asiyekubali kushindwa.
Unajua wanafanya mazoezi kila siku, hasira inakuja kidogo pale. So ile nidhamu. So issue ni nidhamu na wachezaji, lakini hiyo ni ya kuongea. Alafu security ile ya kuhakikisha kuna nidhamu uwanjani.
Wakati wa
Kuna wale wengine wale hata wajaalikwa lakini wamekuja wamelewa pale, lazima wanaleta vurugu, lazima washughulikiwe wale mashabiki.
vurugu tu. Ndio.
Lakini nidhamu ya uwanja na watu wengi, mimi sijawahi ona hafla hivyo vile watu walikuwa wamejaa, wamama, watoto, watu wa aina yote wako pale.
Katika tena ile taarifa niliyoipata nikasoma ndo tukatafutana, kuna Wachina wamehusishwa hapa ndani kwamba siku za baadaye sijui watafutia vijana miradi.
Ndio.
Kwa Wachina mtawapeleka kule ama kitu gani kitafanyika?
Ndio. China Mobile, China Communication Services inapeana scholarship. Wameanza sasa hivi. Tulipeana 5 hii mwaka, mwaka uliopita.
Pale pale kwa ligi
Si kwa ligi, mimi sasa ndio najaribu kuwaonyesha kuwa wasaidie watu wangu kule Shinyalu kwa michezo.
kando wa michezo. Yes, endelea.
Because we want, tunataka wale watu wana nidhamu. Unajua Wachina wana nidhamu sana.
Naam.
Na pale kwa mchezo kuna ile nidhamu vijana wanaonyesha. Na sasa ile nidhamu inaweza kuwa ikakuwa translated to something else.
Aha.
So that is what I want.
Ndio. Wah, na mambo yatakuwa mazuri sana. Kwa hivyo ligi ijayo itaanza lini baada hii ya Jumapili kukamilika?
Baada ya Jumapili kukamilika, napanga kuanza ligi immediately. Kwa sababu nimeongea na wakubwa wangu na marafiki zangu, tunataka tutafute hela. Unajua sasa hatuna wadhamini vile.
Ndio.
Ni mimi na yule mkubwa wangu akinipa hela, asiponipa lazima mimi nitafute watu kama wewe.
Uhangaike.
Vile nimejuana na wewe kama rafiki yangu, nina imani utanisaidia na unisupport.
Ndio. Kutoa ni moyo bro, wala usio na wasiwasi.
Nina imani utanisaidia sana.
Hapo umefika mikono salama.
Nashukuru.
Jukwaa hili linajiweza.
Nashukuru.
Alafu pia tuzungumze upande wa maskauti pia, mmezungumza na maskauti wote waje kule ndio wakivinasa vile vipaji vinakuja vinashiriki FC Leopards, Gor Mahia, Wazito.
Kwa kweli Ahmed, ndio tumeanza, but kwa nia yangu mimi nilisomea ng'ambo.
Ndio, ni kweli.
Niko na marafiki wengi wako kule. Nimeongea na rafiki yangu mkubwa wa ile timu ya Reading. Nimeongea naye, najaribu kumwalika hapa aje aone. Nataka kwanza nianzie nyumbani. Unajua huwezi ukaenda tu kila mahali na hakuna kitu umefanya. So namwalika yule rafiki yangu na wengine kadhaa.
Ni kweli.
Ndio tumeanza.
Ndio tumeanza.
Ndio tumeanza sasa.
Na pia kule katika shule ya St Peter's Mumias, St Anthony kule watakuanzia kituo cha FIFA. Kwa sababu Western kuna utajiri mkubwa sana wa vipaji vya kandanda.
Yes. Kweli kabisa.
Una mpango gani wa kushirikiana nao baadaye?
Pale mimi nimejitolea vile vile vyovyote vile watakavyotaka, mimi nimejitolea. Yes.
Haya, labda kauli yako ya mwisho kwa mashabiki na watu wakijiandaa kwa siku ile ya Jumapili kutoka huko Shinyalu. Hebu zungumza nao wakusikilize.
Mimi nakaribisha wale wote wako, wale wataweza kutusupport waje wafurahie mchezo, na mimi nashukuru ile support tunapata kutoka kule mashinani, wamama, watoto wote mnakaribishwa vile mlivyokuja leo, mnakaribishwa wote. Lakini sasa mzingatie mambo ya COVID, tutazingatia pale, alafu security watupe ofisa kama 5 10 wachunge usalama.
Ndio.
Tunataka tufate nidhamu na tufate utaratibu unaofaa. Tucheze.
Unajua nini, we ni muungwana, wewe umetufurahisha katika kipindi cha leo, umetia moyo watu wengi sana, hata wale wazazi ambao walikuwa hawataki watoto wao washiriki katika kandanda, na vile ambavyo unaunganisha ajira na soka, mimi nimependa. Kama ningetamani watu waige ingekuwa vizuri sana. Unajua sasa hivyo, maanake watu wanacheza soka alafu hawapati pesa, ukienda nyumbani mama anakuuliza sasa vipi? Unamaliza shule, unasoka bado hujatoka, hujatibua. Asante sana na Mungu akubariki, tutaendelea kukusapotiana.
Asante.
Wakati mwingine na mimi nitafika kule tuzidi kuwapatia moyo vijana.
Unakaribishwa Ahmed, asante sana.
Aya, sawa sawa, asante.
Nashukuru.
Na pia tukisalia pale pale, kuna huyu bwana anaitwa Kenneth Munangat. Ni bwana mmoja huyu ambaye yeye ni coach wa ile timu ya Kapenguria Heroes, timu ambayo pia amechukua vijana kutoka maeneo yale ya mizozo akawaweka katika kikosi. Nataka pia tusikie kauli ya huyu bwana Kenneth Munangat kama tutapata taarifa ile yake. Coach wa Kapenguria Heroes pia ametoa kauli yake kuhusiana na masuala ya vipaji. Tumsikilize naye anasema nini, kwa sababu alipeleka vijana mwaka 2017 nchini England baada ya kushinda mashindano ya Chapadimba. Kenneth anatoa kauli yake.
Mimi nafurahishwa na kazi ama ile progress yenye vijana wameonyesha tangu tuanze hii program ya kujaribu kunurture talent yao ya football. Na sana nimefurahishwa na kijana mmoja anaitwa Abraham Namare. Ni kijana anatoka very humble background, but ukiona ile progress yake ama vile anacheza ukilinganisha na wale wengine is slightly above wale wengine, kwa sababu ako na skill zaidi kuliko wale wachezaji wengine, na ile background yake, ile mahali anakaa ama kifamilia pia tunaona ako na challenge sana, na tunafurahishwa kwa sababu tunajaribu kumnurture ainue hiyo talent yake ya football, alafu maybe Mungu akimjalia atajaribu kubadilisha familia yake, na pia tunamuencourage kwa sababu tumeona is very disciplined pia, na tumefuatilia academically ana perform vizuri sana kwa sababu ile shule ambayo anasomea ni day school, na tunaomba wahisani ambao wako waweze kumsaidia, alafu a progress vizuri kwa masomo na pia ainue talent yake ama aijenge talent yake ya football.
Otherwise nafurahishwa na kazi inaendelea, na tunaomba Mwenyezi Mungu ili hizi vipaji tuzikuze vizuri, na huenda Mungu akitujalia tutaona the next Victor Wanyama ama the next Messi kwa hii group ama crop ya players ambao tunajaribu kuwanurture, na hao ni vijana under 13 ndio tunadili nao saizi.
Huyu ni Bwana Kennedy Munangat kutoka pale West Pokot, Kapenguria pale Makutano, ndio timu yake ile inaitwa Kapenguria Heroes. Amechukua vijana huku, mara wanawinda wanyamapori, mara wazazi wao wanapigana, na ametengeza katimu mwaka 2017. Amini kijitimu kile kimetoka kikenda zake wapi? England kule, kwa kushiriki mashindano yale ya Chapadimba waliposhinda katika County Edition. Na vile vile wamemtoa mchezaji Henry Meja yuko Tusker. Nataka tukumbuke na kitu kimoja katika makala Zilizala, tunawapatia fursa watu kutoka mashinani.